Anapoomba Mungu analia na machozi. Mungu amemtuma mtu, ameweka mboga mlangoni. Yule mtu ameondoka, anakuja yeye anagundua kwamba kuna mzigo mlangoni. Anainua ule mzigo, anakuta kuna mboga za majani. Anaingia ndani, anapika kimya kimya. Anasema one na atie nyama. Shindwa katika jina la Yesu. Jua kushukuru katika vingi na vichache. Aliyekupa mboga hiyo ya majani ndio huyo anaweza akakupa na nyama. Anayejua kushukuru katika vichache anaweza kushukuru katika vingi. Bwana tusaidie, Bwana tuponye katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Jua kumshukuru Mungu, na kuna namna nyingi ya kumshukuru Mungu. Kwa njia ya kumjitoa wewe kumdhihirisha Mungu wako, lakini kwa njia ya kumchezea Mungu kama nilivyosema, lakini pia kwa njia ya kumtolea Mungu shukrani na matoleo. Haleluya. Nisicheleweshe kule mbele tunakotaka tupate shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna gani umshukuru Mungu? Mshukuru Mungu kwa kujionyesha kwa makuhani. Mshukuru Mungu kwa kumsifu na kumwimbia. Mshukuru Mungu kwa kumtolea. Ukitaka kupata menu hiyo ya namna gani ya kumshukuru Mungu, utasoma hapo hiyo Luka, homework nyumbani, sio Mkristo mvivu. Kasome hiyo Luka 17, 11 mpaka 17. Kasome tena hiyo Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 mstari wa 8, hapo anzia hapo. Pale mstari wa 8 unasema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Kwa hiyo usiufiche ushuhuda wako. Haleluya. Julisheni Bwana, waambieni watu juu ya kazi zake, juu ya ukuu wake. Haleluya, haleluya. Mstari wa 9 pale anasema mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, zitafakarini ajabu zake zote. Mara nyingi nyimbo zinaashiria ukuu wa Mungu, zinaashiria utukufu wa Mungu, zinatangaza matendo makuu ya Bwana. Haleluya. Zinatafakarisha ukuu wa Bwana. Ndio maana mtu aliyeimba onendalile anatafakarisha ukuu wa nani? Wa Mungu. Onendelile onendelile, anatafakarisha ukuu wa Mungu. Ni namna ya kumshukuru Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo umepata kwa sehemu namna gani umshukuru Mungu? Jionyeshe, mtangaze Mungu aliyekusaidia, kwa sababu usipomtangaza huyo, ndugu wengine watatangaza juu ya miungu yao ya ukoo wao, lakini wewe waambie, paza sauti sana tena, ukisikia wanaisifu miungu yao katikati ya muujiza wako, wewe sema ni Mungu aliyenitendea. Paza sauti, tambulishe Mungu, mwinue Mungu, ili watafakari kwamba huyu Mungu ni Mungu wa namna gani. Haleluya. Wanaposema wazee mifupa haiponi, ndipo unaona mzee anakuja, anasimama, anasema ukuu wa Bwana unawezekana. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Haleluya. Ili watu watafakari wema na ukuu wa Bwana.